Sasa somo linaitwa Imani, Maombi na Mbegu katika Ufalme wa Mungu. Nadhani jana na juzi tumezungumza habari ya mbegu. Na kabla ya kuendelea niongee vitu viwili haraka haraka kuhusu mbegu. Kwa habari ya, najua watu wengi wanapinga kusikia hicho kitu, habari ya mbegu, mbegu, mbegu. Ngoja nikwambie, kama kuna mpinzani nambari moja ilikuwa ni mimi. Mimi nilikuwa ni mbishi. Nakumbuka nilikueleza siku moja Mungu alizungumza na mimi njiani wakati namuuliza kwamba mtu aliokoka anaweza akafanyaje akawa na maisha mazuri, maisha ya utele. Maana sina shaka kuhusu mtu aliokoka kuimba pambio. Wote wanaweza kuimba pambio. Ama? Si ndio? Hata kama maisha yamemchapa. Ainuliwe Bwana wao. Hawana hiyo shida na hiyo. Shida ni kwenye maisha ya kila siku. Shida ni kwenye uchumi, shida ni kwenye fedha. Sasa nakumbuka wakati huo tuko hiyo siku nilikuwa anza kuzungumza mimi habari ya mpapai, nilikueleza kidogo. Lakini kuna mstari ambao aliutumia ukanishawishi moja kwa moja. Kwa hiyo nataka tuusome. Ili kwa wale wanaopinga, wanaokataa waendelee kukataa. Na kwa wanaokubali waendelee kuamini kwamba hiyo ndio njia sahihi. Habari ya kupanda na kuvuna ni kanuni ya muhimu sana katika ufalme wa Mungu, kiasi kwamba hata wokovu wako wewe, ukombozi wako wewe umetokana na kanuni hiyo. Bila kanuni ya kupanda na kuvuna, wewe usingekuwa umekaa hapa leo umeokoka ama umezaliwa mara ya pili. Kama uamini, ngoja nikuonyeshe mstari ambao Bwana Yesu aliutumia kunielewesha. Twende Yohana 12. Nitaanza mstari wa 20. Yohana 12 mstari wa 20. Anasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. 24. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Si ndio? Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye achukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Alafu mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu anazungumzia hapa habari ya yeye kwenda kufa msalabani. Anasema chembe ya ngano isipoanguka na kufa inabakia peke yake, lakini ikidondoka ikafa inatoa mazao mengi. Kwa hiyo anasema ni sharti, ni budi mimi nife ili kupitia mimi Mungu apate wana wengi. Kwa hiyo tangu hiyo mbegu Mungu alivyotoa mbegu yake best, mbegu iliyo bora miaka 2000 iliyopita takriban, mpaka leo hii bado anaendelea kupata mavuno. Sasa jiulize swali hili, kama yeye mwenyewe hakuweza kuchenga hiyo, na anazungumzia kumtoa mwanae ni sawasawa na kupanda mbegu kwenye shamba, kwa nini mimi na wewe tunataka kutia akili nyingi sana? Na? Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kueleweka? Si alivyonionyeshaga mstari huu akanimaliza kabisa. Sawa? Na mstari mwingine mmoja wa mwisho, alafu tuende tuangalie kile tunataka tukiangalia leo. Mwanzo mlango wa 8, baada ya gharika. Nuhu ametoa sadaka nzuri, Mungu ameondoa laana. Tena tuanze mstari wa 20, Mwanzo 8:20 hadi 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa hiyo anasema habari ya kupanda na kuvuna haitakoma. Na kama nilivyokueleza wakati tunaanza kuangalia habari ya mbegu, kila kitu kinafanya kazi katika mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafahamu sio kila mtu ni mkulima. Kwa hiyo hatulazimishi, ila nakueleza kitu ambacho mimi nimekiona kikifanya kazi. Kwenye hili jengo umekaa pale yenyewe ni uthibitisho wa hiyo kanuni kufanya kazi. Kwa hiyo sasa uamuzi ni wa kwako kwamba ukamate hiyo kweli, uikumbatie, itakufikisha mahali. Pointi ya mwisho nitaka kuzungumza ni hii. Ama niache tutazungumza mbele. Tuiache tutaizungumza mbele. Nikisahau basi itakuwa imekula kwako. Twende Marko sasa. Kwa nataka tuangalie sasa imani, maombi na mbegu katika ufalme wa Mungu. Nilisema niweke utangulizi huo kwa sababu kuna vijogoo vichache katika mwili wa Kristo, vibishi vinakataa, alafu ukiangalia vimechapika, vimepitiliza, vina madeni kuliko ibilisi. Alafu wana maoni ya kila kitu. Yaani ukutana na mtu ambaye anapinga hichi kitu, maana yake ni kwamba ama anategemea kazi yake, anajidanganya anamtegemea Mungu. Wangapi wananielewa? Hii kitu inafanya kazi. Kuna vitu vingine Mungu atakwambia ukiangalia unaanzaje kuvitimiza ni ngumu mno. Nilishawaambia tena mwaka 2010 nimekaa sebuleni kwangu nimetulia naangalia TV, sina hili wala lile. Mungu akaniambia kwamba wakati unakuja nataka ununue ndege kwa ajili ya kufanyia huduma. Utakuwa unazunguka, utakuwa na sehemu nyingi sana za kwenda na hutaweza kwenda kwa gari. Mama yangu hakuzaa mjinga. Wakati hata gari sina. Kwa hiyo nikamwambiaje? Nikamwambia Mungu sijui kuendesha ndege. Oh, kurusha ndege, chochote ninachosema. Akanijibu, akaniambia pilot yupo huyu hapa, akaniletea maono, mzungu amekaa amevaa kofia nyekundu, anambia huyu hapa pilot wako. Kingine nikaambia hamna viwanja vya ndege vya kutosha Tanzania. Akaniambia nitaiambia serikali ya Tanzania ianze kutengeneza viwanja vya mikoani. Kingine angalia sasa hivi serikali inajenga viwanja vya ndege almost kila mahali. Enzi hiyo ilikuwa inaonekana haiwezekaniki. Sasa hiyo ndege unaipataje? Ha? Ukishaanza kutegemea, usipotegemea ufalme wa Mungu, ukaanza kutegemea kuvuja jasho, kuna vitu utakao uweze kutekeleza. Kuna mambo mengine ambayo Mungu alizungumza na mimi mwanzo kabisa naanza huduma, ambao ukiyafikiria kichwa kina you see. Kwa kazi alionipa Mungu ilitakiwa kwenye kila kijiji cha Tanzania kuwe kuna kituo mahali ambapo watu wanaweza wakaenda wakakaa wakaangalia kwenye either TV ama projector, waangalie mafundisho kwenye kila kijiji cha nchi. Kuna vijiji vingapi? Unadhani unahitaji milioni ngapi kujenga hiyo structure, hicho kijumba, hata kama sio kubwa sana? Chukulia labda itakugharimu milioni 5 kwenye kila kijiji. Vijiji viko vingapi? Jumlisha, alafu ukipata idadi kamhadithie mjomba. Tuendelee. Kwa hiyo kuna vitu vingine utaweza kufanya. Na mtu mmoja akasema, ukiona ndoto ulionayo, maono ulionayo, unaweza ukaweka mipango namna ya kufanya hujasikia kutoka kwa Mungu. Mungu akizungumza na wewe sote anazungumza kitu ambacho akili yako inazima. Marko. Kwa hiyo nataka leo tuangalie uhusiano kati ya imani, Maombi, mbegu, ama imani, maombi na mbegu vinafanyaje kazi katika ufalme wa Mungu? Haya mambo matatu yanashirikianaje katika ufalme wa Mungu na kunipa matokeo ambayo natakiwa kuyapata? Tunakwenda sawa? Imani, maombi, sawa? Okay. Marko 11 nimekwambia. Tutaanza mstari wa 12 kwa ajili ya kupata context, jua nini kinaongelewa, alafu tutaendelea kutokea hapo. Anasema hata asubuhi yake walipokuwa Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakamsikia. Mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Sawa? Muamini nani? Mungu. Sasa nataka nikupe tafsiri kwa ajili ya haya ambayo tutazungumza. Anasema mstari wa 22, muamini nani? Mungu. Kwa hiyo imani ni kuamini ama kukubaliana, lugha nyepesi, sawa, kuwa Mungu ni mwema, mwaminifu na anao uwezo wa kufanya kile ambacho nimemuomba sawasawa na neno ama neno lake ambao tunasema nini? Ahadi. Ahadi yake. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema imani ni kuamini ama kukubaliana kuwa Mungu ni mwema, mwaminifu na anao uwezo wa kufanya kile ambacho nimemuomba sawa sawa na neno lake ama sawa sawa na ahadi yake. Sawa jamani? Sawa? Sasa tukiwa na tafsiri hii, kwa hiyo anasema muaminini Mungu. Haya ndio mambo ambayo anatakiwa kuwa. Kwa hiyo humwamini Mungu tu kijumla jumla, unaamini lazima kuna engo fulani ambayo inakufanya unamwamini Mungu. Sasa hii tafsiri tutaitumia tunavyoendelea mbele. Kwa hiyo mstari wa 22 anasema Yesu akajibu akamwambia, muaminini Mungu. 23, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali ama kuomba, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sasa nitarekebisha hapa kidogo. Kumbuka kwenye Agano Jipya tunasamehe, sio tunasamehe ili Mungu atusamehe. Tunasamehe kwa sababu tumekwisha kusamehewa. Waefeso 4:32. Sawa? Kwa hiyo kichocheo cha maisha ya Agano Jipya, haya aliyozungumza hapa ilikuwa ni kabla ya Yesu kwenda msalabani, kusema samehe, usiposamehe baba yako atakusamehe. Katika Agano Jipya tunasamehe kwa sababu tayari tumekwisha kusamehewa. Sawa? Nianze na hilo liliweke sawa kwanza. Sikiliza, kama una neno na mtu yeyote, kama kuna mtu yeyote amekukera, una hasira, una chuki, umehuzunishwa, umeumizwa, usiweke uchungu. Na kusamehe sio hisia. Fanya maamuzi. Wala uhitaji kwenda kuongea na huyo mtu. Anasema, angalia mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya. Kwa anasema kama umeingia kwenye maombi afu ukakumbuka fulani, yule kiroboto yule. Anasema samehe. Samehe maana yake nini? Ukisoma kwenye lugha ya Kigiriki maana yake ni send it away. Maana yake ni kuiondoa isikae karibu na wewe. Kwa hiyo anasema nini? Anasema Baba, namsamehe fulani, namwachilia katika jina la Yesu Kristo. Napokea neema ya kutembea katika uhuru wangu. Kwa sababu kila kitu katika ufalme wa Mungu kinafanya kazi kwa maneno. No? No, nimeona wonders hichi kitu kikifanya. Nakumbuka kujaga mama mmoja tena mwingine hata nishamhudumia hapa hapa. Mmoja alimhudumia Dar es Salaam, mwingine hapa. Mmoja alikuja Dar es Salaam, bega lime akifanya hivi kama mashine. Alafu tukawa tunaongea. Akanieleza jinsi ambavyo amepita kila kona kuombewa. Nimekataa. Na katika mazungumzo alinieleza jinsi ambavyo anakasheshe na mume wake, jinsi kuna mambo fulani fulani mume wake hamfurahishi. Nikamwambia mama, hii kitu yako ni simple. Msamee mmeo. Mimi nikamwambia ya, kusamee ni uamuzi, sio hisia. Fanya maamuzi ya kumsamee leo, muachilie. Anayofanya sio mazuri, lakini pia wewe kuendelea kuyabeba yanakuharibu wewe, hayambadilishi yule. Kwa hiyo fanya kusamee, fanya maamuzi ya kusamee, pokea neema ya Mungu, kila kitu kikawa sawa. Akubali hivyo hivyo kwa shingo upande, nikamuongoza. Akasema Mungu, leo nimesikia, nimeelewa. Nafanya maamuzi ya kumsamee mume wangu. Namwachilia, simshikilii tena kwenye moyo wangu. Napokea neema yako. Na Biblia inasema ukipungukiwa na neema, shina la uchungu linachipuka ndani mwako na linaleta nini? Lina najisi kila kitu. Kwa alivyosema namsamehe na achilia, napokea neema yako. Unajua kilichotokea? Nikamwambia zungusha mkono, umepona. Wala hata hatukuomba. Naam. Siku nyingine hapa hapa kwenye ukumbi, na nilikuwa hapo ndani, kaja mama mmoja akatoka Moshi KCMC, anaumwa na magoti zaidi ya miaka 10. Siku hapa pastor ulikuwepo? Ulikuwepo. Kawa ameshapita kila kona. Naye ni hivyo hivyo, aliachana na mume wake, kwa baada amemshikiliaga huyo mwanaume. Nikamwelewesha hapo, akafanya hicho tulichofanya, magoti yakaachia. Sasa fikiria kama kushikilia mtu uchungu, hasira, inaweza ikaharibu mwili wako kiasi hicho, vipi kwenye uchumi wako? Ni wazo tu. Imagine kama kwenye mwili inaweza ikaleta uharibifu mkubwa namna hiyo, vipi kwenye uchumi wako? Haihitaji maelekezo mengi, si ndio? Okay. Sasa piga hatua. Sasa turudi mstari wa 23. Narekebisha vitu vichache alafu nitakupa utaratibu mzuri ambao tutaenda nao siku yoyote, wakati wowote, mahali popote. Ukipata changamoto ujue huu ndio utaratibu ambao nitaufuata. Hizi ndizo hatua ambazo nitazifuata na utapata matokeo kila mara. Kwa 23 anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tuko sawa? Sasa mstari huu nataka tena tukausomee kwenye engo nyingine, twende kwenye Mathayo.
Mathayo 21 ni story hiyo hiyo ya mtini. Mathayo 21:21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Mkiwa na nini? Na imani msipokuwa na nini? Na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Sasa zingatia nilikwambia, imani inaachiliwa kwa kusema. Problem, nisikilize, shida ya watu wengi wana imani lakini hawaitumii. Okay, ngoja nikupe mfano mwepesi. Piga picha hii, nasikia njaa. Sawa? Njaa imeng'ata kweli kweli yani. Mfukoni na shilingi 100,000. Sawa? Nikaenda nikaingia labda hotelini. Alafu nikakuta wanaonyesha na mpira. Nikaamua kuangalia mpira mpaka mechi ikaisha bila kuagiza kitu. Alafu baadaye nikaondoka nikaenda nyumbani. Njaa itakuwa imeondoka. Kwa nini? Sijala chakula. Kwa nini sikula chakula? Sikuagiza. Kwa nini sikuagiza? Kwa sababu nilikuwa na bania la sitaki kutumia. Si ndio? Bahili. Otherwise ningeweza kumwambia jamaa wakati naangalia mpira, ningeambia sasa niletee kitu fulani. Lete wali maharage kubwa hapa na Coca-Cola iliyoenda shule. Si ndio? Lakini ingebidi nifanye nini? Nilipe. Kwa hiyo tunatafuta fedha, tukiipata kazi yake nini? Kutumia. Hela ambayo imekaa haitumiki ni karatasi. Ni karatasi ambayo haina maana. Hela ina thamani tu itakapoanza kutumika. Kama uitumii ni karatasi, haina maana yoyote. Na imani nayo ni hivyo hivyo. Imani umepewa ili uitumie. Imani ni kwa ajili ya kutumia. Sawa? Sasa kwa sentensi chache haraka haraka nizungumze kuhusu imani. Kumbuka Warumi 12:3 inasema kila mtu amepewa kiasi cha imani. Sawa? Ukienda kwenye Yuda nadhani mstari wa 3 ina mlango mmoja tu. Anasema imani hiyo tumepewa mara moja tu. Nadhani Petro wa pili mlango wa kwanza ama Petro wa kwanza mlango wa kwanza nimeshasahau. Anasema kwa wale waliopewa imani moja na sisi yenye thamani. Kwa hiyo imani inafanana kwa Wakristo wote. Tuko sawa? Na imani hiyo ni imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Lakini zingatia Warumi 12:3 anasema kila mtu amepewa kiasi cha imani. Kwa hiyo kama amepewa kiasi cha imani, maana yake imani inaweza ikaongezeka, inaweza ikapungua. Ndio maana inaitwa kiasi, iko measured. Na tunafahamu kila ninaposikiliza neno la Mungu na kusoma inasababisha imani yangu iongezeke. Kwa nini? Kwenye kila neno la Mungu kuna imani ndani yake. Warumi 10:17 mstari ambao tunapenda kutumia, basi imani chanzo chake nini? Kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Kwa kila naposikia message, ujumbe unaomhusu Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, inaendelea kuongeza kiwango changu cha imani, inaimarisha kiwango changu cha imani. Kwenye Wathesalonike Paulo anawaambia kwamba imani yenu, your faith grows, imani yenu imekuwa, mnasifika kwa sababu imani yenu imekuwa. Si ndio? Sijaona imani kubwa namna hii katika Israeli. Mbona uliona shaka wewe mwenye imani haba? Abrahamu hakuwa dhaifu wa imani, bali alitiwa nguvu. Kwa hiyo imani inaweza ikawa haba, inaweza ikawa kubwa, inaweza ikawa dhaifu, inaweza ikawa thabiti. Tuko sawa mpaka hapo? Ama tuko sawa? Nimesema nilisema hilo kwa sababu saa nyingine kuna watu wanakurupuka. Wewe hujawahi kuaminia kupona mafua wala kupona kichwa, alafu leo unataka kuaminia kupona kansa. Tutakuzika. Si ndio? Ama sio hivyo? Anza mazoezi mdogo mdogo. Sawa? Usiniambie na mwalimu nimeamua kuaminia milioni 1 nikipata nitakupa kwa ajili ya redio. Tafadhali anza kuaminia 10,000. Anza kuaminia 20,000, 15,000, 30,000.
Na nikifundishaga especially kwenye eneo la fedha, nawaambiaga watu, kama una uwezo wa kutoa 10,000 ukachangia kazi ya Mungu ama ukatoa whatever kwenye ufalme wa Mungu, hebu jitahidi uaminie 25,000. Kwa sababu 10,000 una uwezo wa kupata katika mishemishe zako, lakini 15,000 ni ziada. Kwa hiyo unatumia imani. Si wengi hamuishi kwa imani, maana hamtumii imani kwenye eneo lolote lile. Kazi yako unasubiri mshahara mwisho wa mwezi, unachukua, unatumia, unakula kama ndege wa angani. Mshahara mwisho wa mwezi unakula kama ndege wa angani. Yaani hu exercise faith yoyote. Na challenge kubwa na wapaga watu ni hii. Kama huwezi kumwamini Mungu akupe shilingi 20,000 kwa ajili ya wewe kutoa kwenye kazi yake, unawezaje ukamwaminia Mungu akupe milioni 2 ya kununua kiwanja cha kwako mwenyewe? Kama kumwaminia akupe hela kwa ajili ya kazi yake na kushinda, unawezaje ukamwaminia akupe milioni 2 kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe? Utawezaje? Kwa sababu ilitakiwa kumwaminia akupe 20,000, 10,000 kwa ajili ya kazi yake ni nyepesi, kwa sababu ni kazi yake. Lakini hiyo uwezi. Alafu leo unataka kujidanganya kwamba utaenda pale useme Baba Mtakatifu nakuja kwa spidi ya ajabu, naaminia milioni 2 ya kiwanja. Sasa turudi kwenye Mathayo 21:21. Nimeeleweka? Najua ni somo la imani refu, lakini sitaki kupita huko. Mwambie mwenzio, siku nzuri ya kupanda mti ilikuwa ni miaka 20 iliyopita. Siku nyingine nzuri ya kupanda mti ni leo. Kwa hiyo ulitakiwa uishi kwa imani miaka mingapi iliyopita? Siku nyingine nzuri ya kuanza kuishi kwa imani ni lini? Mpendwa mmoja akanifuata akasema, mwalimu, nataka kuacha kazi nimtumikie Mungu. Naambia okay. Nikamwambia umemsikia Bwana? Na akasema kabisa. Nikamwambia tufanye kitu kimoja. Mshahara wako wa mwezi huu nipe wote. Toa kwa Bwana. Alafu uone kama huo mwezi unaofuata utaweza kuishi kwa imani. Ukiweza kuishi kwa imani uko tayari kuacha kazi. Ukishindwa usiache kazi. Kwa akaleta hela yake. Baada ya huo mwezi uliofuata akamuuliza vipi, akasema naendelea na kazi. Okay, tunaendelea. Unajua vitu gani ni hekima nyepesi tu, uhitaji hekima kubwa sana. Kama huwezi kuishi kwa imani ukiwa na kazi, unawezaje ukaishi kwa imani ukiwa hauna kazi? Naam. Ya, nilianza na wengi hapa 2015, nilianza na watu wengi, msururu wa watu hapa. Kila baada ya muda kila mtu amekuwa akiniaga. Kila mtu anaaga. Nimebakiwa na mmoja tu sasa hivi. Mkimwangalia kila mtu anaaga na si hapo ndo utajua kama mtu ameitwa. Tuko Mathayo 21. Mathayo 21, 21. Bwana Yesu anasema hivi. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Sasa unisikilize, tumeona kwamba kila mtu amegawiwa kiasi cha nini? Cha imani. Na habari njema ni kwamba Bwana Yesu akasema ukiwa na imani kama punje ya nini? Hakuna lolote ambalo litakuwa haliwezekani kwako. Kwa maneno mengine, hata imani ingekuwa ndogo kiasi gani, yote yanawezekana kwako. Kwa lugha nyingine, imani ina uwezo wa kutekeleza kitu chochote kile. Sasa kuna vitu vitatu, ngoja tutapita. Okay, angalia 21. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya silo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu, hata mkiuambia mlima huu, hata mkiuambia mlima huu. Sasa naomba nibadilishe niweke sentensi ifuatayo. Bwana Yesu anasema hivi, ukiwa na imani usipokuwa na shaka utasema. Sawa? Ukiwa na imani usipokuwa na shaka utasema. Kwa hiyo imani inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Imani inafanya nini? Inasema. Imani ambayo haisemi sio imani.
Ukiona unataka kumpa mtu ushuhuda kwamba namshukuru, ninaamini nimepokea kitu fulani kutoka kwa Bwana, unasema ngoja sisemi mpaka kitokee, wewe uko kwenye nini? Kwenye shaka. Maana Yesu anasema ukiwa na imani utafanya nini? Utasema. Kinachozuia wewe usiseme ni nini? Shaka. Sasa tutarudi hapo. Twende mahali kwanza. Twende tupite sehemu mbili tatu nikuonyeshe. Twende kwenye Luka 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Si ndio? Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwa wapi? Baharini, nao ungefanya nini? Ungewatii. Kwa hiyo anasema imani inafanya nini? Mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia. Ukiwa na imani unafanya nini? Unasema. Naomba ulielewe hilo. Imani inafanya nini? Inasema. Kama una imani utafanya nini? Kwa hiyo imani inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Na kumbuka amekwambia imani ni kama chembe ya haradali. Sasa watu wengi sana wanatilia mkazo kwenye saizi, ukubwa wa ile mbegu, wanasahau kitu ambacho Bwana Yesu anasema. Bwana Yesu anasema imani inafanya kazi kama mbegu. Ndicho ambacho anasema. Huwa tunakimbilia kuangalia size, ukubwa. Yesu ukubwa, lakini lengo lake ni kuonyesha kwamba imani inafanya kazi kama mbegu. Na kwa maana hiyo inapandwa kwa kufanya nini? Kwa kusema. Mpanzi ulipanda lile neno, na hawa ndio waliopandwa kando ya njia. Waliposikia lile neno, kwa anakuambia imani inafanya kazi kama mbegu na inaachiliwa kufanya nini? Kwa kusema. Tuko sawa? Lakini kitu kingine ambacho nataka nikione ni hichi mstari wa 7, angalia. Anasema, lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimae na achungae ng'ombe atakayemwambia? Sasa ukisoma kwenye Biblia nyingine ya Kiingereza huo mstari wa 7 asemi lakini, anasema na. Kwa hiyo story inaendelea. Sawa? Anasema, na ni nani kwenu mwenye mtumwa alimae au achungae ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Sawa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyomwagiza? Sasa hapa anaingiza story nyingine, lakini mpaka hapa anasema nini? Anasema kwamba imani ni mtumwa wako, ni mfanyakazi wako. Sawa? Imani ni nini? Imani ni mfanya kazi wangu. Si ndio? Tukisema mtumwa sana, watu wa haki za binadamu wanaweza wakatushtaki. Kwa hiyo ni mfanyakazi wangu. Sawa? Tungeweza kutumia mtumwa. Kipindi cha Bwana Yesu alikuwa anatumia watumwa. Na mtumwa hataki kukaa hivi hivi, unampigisha mzigo, ikifika wakati wa kulala analala kama maiti. Sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema imani ni mtumwa wako. Anasema hakuna mtu mwenye mtumwa, mtumwa akishafanya A alafu akirudi unamwambia pumzika. Akimaliza A unamwambia afanye B, anafanya na C, unampa utitiri wa kazi. Ndio maana ni mtumwa. Kwa hiyo anasema na wewe imani ni mtumwa wako. Kwa hiyo imani ilitakiwa unaipigisha mzigo. Hapa leo umeaminia ada ya mtoto, hapa umeaminia kupata mavuno maradufu, hapa leo umeaminia afya, hapa umeaminia mtoto wako kuokoka, hapa umeaminia sijui kwenda imani yako inatakiwa iwe kazini muda wote. Na wengi hapa nikiwaangalia imani yenu imeenda likizo. Si ndio? Ifanyishe kazi. Wakati huu umeaminia kiwanja cha kujenga, lakini wakati huu umeaminia gari, lakini wakati huu umeaminia uponyaji, lakini wakati huu umeaminia kwamba watu 30 wataokoka kwenye mkutano wa injili ambao unaenda kufanya. Si imani inatakiwa kazini muda wote. Na imani kama msuli, kadri unavyoifanisha inavimba. Mwambie mwenzio imani ni mtumwa wako. Na kwa jinsi ninavyokuona naona inakula mshahara wa bure tu. Unailisha tu kila siku. Unailishaje? Kupitia neno. Watu Arusha hapa, watu wamekula semina, wamekula semina, wamekula semina, mpaka wengine wameingia kwenye kutokuamini, wameamua kuacha kanisa.
Alafu wanalalamika hatuoni mabadiliko. Huoni mabadiliko kwa sababu hiyo imani umeilisha imekuwa kubwa lakini huitumii. Si unaweza ukawa mtu akawa ni mkubwa lakini sio strong, hana nguvu. Kwa hiyo imani yako imekuwa kubwa haina nguvu. Imani inakuwaje kubwa? Kwa kulishwa. Inakuwaje ina nguvu? Kwa kutumika. Tunaenda sawa? Okay. Twende Mathayo 17. Kumbuka mstari wa 19, wanafunzi wameshindwa kutoa pepo. Wanamuuliza mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mstari wa 20. Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini tafsiri sahihi ni kwa sababu ya nini? Ya kuto kuamini kwenu. Anasema kwa sababu ya kuto kuamini kwenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Kwa maneno mengine anasema ukiwa na imani unaweza mangapi? Yote. Si ndio? Kwa hiyo imani ni mfanyakazi wangu, sawa, anayeweza kufanya mambo yote. Kwa lugha nyingine ni mfanyakazi asiyeshindwa. Si ndio? Sawa. Imani ni mfanyakazi wangu asiyefanya nini? Anaweza kufanya mambo mangapi? Swali. Ukishakuwa na mtu ambaye hashindwi. Nakumbuka kuna nani, kuna kale katamthilia kamoja kwa tunakaangalia kana nini, kanaitwa nini? Inaitwa nini? Break nini? Prison Break. Nani amewahi kuangalia? Alikuwa anaitwa nani? Scofield yule, sikumbuki nani Scofield. Kajamaa kana mbinu, yani hata mambo yawe magumu kiasi gani kichwa inachemka yani. Kwa hiyo sasa imani ni Scofield wako yani. Yani hata iwe ngumu kiasi gani atakuja na ufumbuzi, mtachomoka. Kwa hiyo kama imani ni mtumwa, ni mfanyakazi asiyeshindwa, anayeweza yote, unadhani majukumu magumu magumu na makubwa makubwa ungemkabidhi nani? Unadhani kwenye maisha yako ya kila siku ungekuwa unamtegemea nani? Na Mungu alikupa kwa ajili ya hiyo. Lakini zingatia pia amesema Yesu akawaambia kwa sababu ya kutokuamini kwenu, kwa maana amin nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali mtauambia. Anarudia kwa mara nyingine tena tatu, ukiwa na imani utasema. Na anazungumzia imani ama huyu mtumwa anafanya kazi kama mbegu, kwa hiyo lazima ipandwe, lazima iachiliwe. Sawa? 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 Sasa Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika. Si ndio? Swali. Kama TV flat screen mnaita, sijui smart TV siku hizi mnaita, inauzwa shilingi 600,000. Sawa? Umepita ukaiona. Ukasema hii TV nitakuja kununua tu. Alafu kakaa wiki mbili, rafiki yako hamjaona siku nyingi akaja akuta akwambia mimi ni tajiri sana na nini na nini, akakupa zawadi ya milioni 1. Kitu kiko wapi? Kibindoni. Wakati unaenda kununua ile TV, unakuwa una uhakika ama hauna uhakika? Kwa nini una uhakika utapata ile TV? Kwa sababu ya milioni 1 iliyoko wapi? Kwa hiyo anasema imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kwa hiyo imani ndio inakupa nini? Uhakika wa kupata. Wewe uhakika wako uko wapi? Si ndio? Kwamba siku ya kwanza nimeenda nikaona 600,000, nikasema iwe bojo 600,000, lakini nitaichukua tu hii TV. Kwa hiyo umekaa ili wala lile, katokea mshikaji, katokea mjomba akakupa zawadi milioni. Ukipata milioni tu tap unakumbuka TV. Si ndio? Tena wakati unaoga unajiandaa unapiga, kama ni mwanaume unapiga na kamluzi, kama ni mwanadada unaimba kabisa, ni hakuna Mungu kama wewe ya, si ndio? Mtu akupigia simu unamwambiaje naenda kuchukua TV. Si ndio? Umwambie kwamba naenda dukani mjini nitarudi, naenda kuchukua TV.
Una uhakika. Kinachokupa uhakika utapata ile TV ni nini? Hela. Na hicho kinachokupa uhakika kwamba hicho ambacho Mungu amesema kitatimia nini? Imani. Na imani hiyo umeshapewa kama zawadi, unayo. Unachotakiwa kufanyia nini? Sasa nenda na hiyo milioni dukani, TV laki sita, alafu mwambie nipe TV. Anakuambia nipe shilingi ngapi? Umwambie sitaki kukupa laki sita, wewe nipe TV, unapata? Kwani haupati? Lakini ukishaitoa ukampa laki sita unachukua nini? Kwa hiyo unadhania una vitu vingapi wewe ambavyo ulikuwa unavitaka, unavitamani, umeshindwa kuvipata kwa sababu umekataa kuachilia imani yako. Na imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Sasa kilichokuzuia wewe usiachilie imani yako ni nini? Tunarudi tena Mathayo 21:21. Sasa angalia hapa, niende taratibu. Tukiwa kwenye Mathayo 17 amesema kwamba anawaambia kwa sababu ya upungufu wa nini? Kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Kwa hiyo unapata picha, unaweza ukawa na imani na kutokuamini kwa wakati mmoja. Na? Unaweza ukawa na imani na kutokuamini kwa wakati mmoja. Kutokuamini ni nini? Kutokuamini ni uasi. Ndio Biblia inasema Waebrania mlango wa 3. Maana yake nini? Kutokuamini maana yake ni kwamba unajua Mungu amesema nini kuhusiana na hilo jambo, alafu unakataa kufanya sawa sawa na Mungu alivyokuambia, pamoja na kwamba unajua huo ukweli. Unajua kabisa amekwambia utaweka mkono juu ya mgonjwa atapata nini? Afya. Unafika mbele ya mgonjwa, unapata msukumo ndani mwako wa Roho Mtakatifu, weka mkono juu ya mgonjwa, unakataa. Kilichokufanya ukatae nini? Kutokuamini. Tunaenda sawa ama hatuko sawa? Kwa lugha nyingine, kutokuamini ni kumkataa Mungu asijishughulishe na mambo yako. Unajua kabisa Mungu amesema hamtakopa mtakopesha, akopae ni mtumwa wa akopeshaye, na amesema anakujaza kila kitu unachokihitaji sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake. Kwa hiyo amekwambia njoo nikupe, unakataa, unamwangalia Mungu, unamkataa Mungu, unaenda kukopa. Kwa nini umeenda kukopa? Kwa sababu ya kutokuamini. Kwamba unajua kabisa kukopa ni mbaya, lakini umeenda kukopa bado. Pamekaa kimya sana, haina shida. Turudi Mathayo 21:21. Si nakupa crash course ya imani, yani faster faster yani. Sikiliza mpendwa. Huwezi ukakaa nyumbani unasubiria mavuno wakati hamna mbegu yote uliyopanda shambani. Ha? Kuna watu wamekaa huko busy, nimeshaona wapendwa wengi sana yani. Unajua watu wengine very interesting. Wengine tulivyoanzaga maombi hapa kapita, unajua ukipita hapo ukiwa unateremka pastor hapo Kigongoni Lodge, kuna lodge kule. Tayari mpendwa anakuambia Kigongoni Lodge yote ya kwangu katika jina la Yesu Kristo. Unajua bangi iwe kali sio lazima iwe imekauka. Hata mbichi inaweza kukusaidia. Yaani mtu anapita utadhani shahidi wa Yehova, ni kila jengo la watu ana claim tu ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu. Haiendi namna hiyo. Tuyaache. Mathayo 21:21. Yesu akajibu akamwambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Sawa? Anasema mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka. Kwa hiyo anasema pia unaweza ukawa na imani lakini wakati huo una shaka. Kwa hiyo shaka itakuzuia kusema, shaka itakuzuia wewe kuchukua hatua. Pia shaka, hatuna muda kwenda kusoma, lakini kusoma Mathayo 14, wakati Petro ametoka kuanzia mstari wa 24 anatembea juu ya maji, Anasema alipoona upepo wa mbisho akaanza kufanya nini? Kuzama. Kwa maana yake aliogopa. Alafu Bwana Yesu anaambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa hiyo shaka inaweza ikanizuia nisichukue hatua, lakini pia shaka ikaamua nikatishe hatua zangu wakati nimeshaanza. Niko katikati ya zoezi nikaamua kuacha. Sasa tunafundishaga message namna hii ya ustawi, kutoa, kupanda, sio kufanya nini. Watu wakisikia wiki hiyo, haleluya, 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 haleluya. Wanafanya wiki hiyo tu, baada ya hapo piu. Sasa kajaribu shambani kwako. Sawa? Kapige shimo moja, panda punje ya mahindi afu kalale. Utegemee kama utavuna mahindi shamba zima. Mbona hamtaki tena? Vitu gani common sense. Mwingine anakuja anasema, lakini mwalimu najua mimi nilipanda lakini sijavuna. Okay, nikuulize mkulima, ukipanda alafu ikatokea ukuvuna unafanyaje? Unapanda tena. Asante sana. Kwa hiyo hivi vitu ni very simple. Kwa hiyo kama umepanda ukuvuna fanya nini? Panda tena. Saa nyingine ni wewe umevuruga mavuno yako kwa domo lako tu ile, umeongea ongea hapo ukacancel kila kitu. Umepanda vizuri alafu umekaa wiki mbili ibilisi amekunongoneza, mmoja anasema, mimi nadhania kitu haifanyi kazi, nimepanda sijaona. Kwa hiyo kwa maneno yako una cancel mwenyewe, kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utafanya nini? Utahukumiwa. Kwa hiyo kama umepata crop failure, kama mazao yamefeli ya kutokeza, dawa yake ni kufanya nini? Panda tena. Lakini kabla ya kupanda uchunguze, wakati ule ilikuwaje? Nilikosea timing ya mvua ama sikupalilia, sikupiga dawa, sikufanya nini? Tuko sawa? Kwa hiyo anasema Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Sasa nataka tuzungumze habari ya shaka kidogo. Unaweza ukawa na shaka kwenye akili yako na bado imani yako ikafanya kazi. Shaka iliyo mbaya ni shaka moyoni mwako. Naam. Sina mambo mengi sana mimi nimefanya, kichwa yangu ina shaka mpaka imepitiliza. Nawaambiaga watu wanaenda hivi. Yaani moyo unaenda mbele, kichwa kinarudi nyuma. Kwa sababu akili yangu haitaki. Naam. Mbona kama mtaki tena? Oh, ngoja nikupe mfano mdogo. Hapo nyuma tukiwa kwenye redio hii tuliokuwepo, redio Sibuka. Tumeenda tunalipa, de. Tunakumbuka kipindi imefika na daiwa kama sijui milioni 3. Alafu hali imeanza kuvuruga vuruga, imeanza kuwa challenge. Alafu namuuliza Mungu, naambia sasa nafanyaje hapo? Wakati huo niko Mbeya. Akaniambia ongeza redio nyingine. Wangapi wanajua isaidie? Na? Yaani mimi natafuta namna ya kupata milioni 3 nilipe ya watu, yeye anasema ongeza redio nyingine. Wangapi wanajua sio nzuri sana? Nakumbuka yule jamaa wa redio amekuja ananipa mkataba na saini, yani na saini yani. Naambia Mungu ndo na saini hivyo. Kwa hiyo nikasaini mkataba na jamaa alivyokuwa master akasema hizi siku 10 zilizobakia nakupa ofa. Utaanza kuisha siku 10 bure. Haya. Nimekuja siku nyingine kama sijui mwezi mmoja miezi miwili baadaye nimeenda tena jamaa kwenye habari ya malipo, kuna vitu tumepishana pishana kauli, nimetoka hapo. Naambia Mungu sasa umesikia walivyosema nafanyaje? Akasema ongeza redio nyingine. Akaambia nataka uongeze redio kanda ya kaskazini, nataka uongeze redio maeneo ya Dodoma. Ndio hiyo unaona tumeongeza redio nini? Habari maalum. Na kuna redio nyingine tayari tumeshafanya mawasiliano nayo kwa Dodoma, inaitwa Radio Ras, Ras FM. Okay. Usisahau huko Sibuka hatujamaliza kulipa bado. Hallelujah. Unaona hamtaki tena. Si, kwa hiyo kama unaweza ukawa na shaka wapi? Kwenye akili yako. Shaka iliyo mbaya ni wapi? Utajuaje shaka imeingia moyoni? Ukishaanza kuisema. Kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo nini? Ukishaanza kusema nile nini ninywe nini, sijui nitapata wapi, sijui nitapata wapi kodi ya nyumba, sijui nitapata wapi ada ya watoto, sijui itatoka wapi. Si hiyo ni shaka inazungumza.
Lakini njia nyingine ya kujulisha kwamba shaka imeingia moyoni, ukishaanza kuona hilo unaloliwaza linanyenyua hisia. Wangapi wanajua kusikia habari mbaya unasikia vipepeo? Ama wewe unasikia nini? Wangapi wanajua? Ama mje kupata vipepeo? Hamjui vipepeo? Ukipata habari mbaya unasikia nini? Wengine wanaharisha. Wengine wanasikia uchungu. Yaani kila mtu ana staili yake anayesikia ndani. Ukishaanza kuona umesikia hiyo kitu alafu ndani vipepeo vimeanza kunyenyuka na nini, jua hiyo shaka imeingia wapi? Moyoni. Kwa hiyo unatakiwa uiondoe haraka sana. Unaiondoa kutumia nini? Neno. Ndio maana tunasikiliza message, tunarekodi message kama hizi. Kwamba wakati umekwama, umekita mambo yamekuwa mabaya, tafuta message, anza kusikiliza. Ukisikiliza inaanza kuondoa hiyo, inaondoa hiyo shaka. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema mkiwa na imani msipokuwa na nini? Na shaka. Kwa hiyo wengi kinachowasumbua si kwamba wana upungufu wa imani. Kinachowasumbua watu wengi ni kwamba kwenye mioyo yao kuna shaka na kutokuamini. Sawa? Ama si sawa? Sasa twende kwenye habari ya shaka kidogo. Maana nataka tuimalize hapa alafu nitakuonyesha hatua za kuchukua. Twende Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu ambaye hawapae wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Kwa hiyo Yakobo anasema kama umepungukiwa na hekima muombe Mungu. Mungu atakupa hata kukaripia. Na kwa sababu wewe unapata picha gani? Ukiwa na uhitaji wa kitu chochote nenda kamuombe Mungu hata kukaripia. Sasa watu wengi hawaamini kwenye wema wa Mungu. Tulisema somewhere hapa. Si ndio? Sikumbuki nimeandika hapa. Uwezo nini kwamba Mungu ni mwema. Watu wengi hawaamini kwenye wema wa Mungu. Nishaona watu wengi sana wanapata shida. Naomba nikuulize swali na unijibu kwa uungwana. Chukulia Mungu amekupa zawadi sasa hivi ya milioni 1. Sawa? Na hiyo milioni 1 ilikuwa ni kwa ajili ya kulipa ada ya mtoto na vifaa vya shule na kila kitu. Lakini unajua kwenye milioni 1 ulitakiwa utoe fungu la 10 ambayo shilingi ngapi? Laki moja. Kwa hiyo ungebakiwa na shilingi ngapi ya kutumia? Laki 9. Sasa naomba nikuulize swali. Ikatokea ukiwa umekamata ile milioni 1, jamaa akaja akakunongoneza. Akasema kuna sehemu ukienda ukiingiza hii milioni 1, baada ya wiki unachukua milioni 3. Na ikatokea umeipeleka chap. Alafu baada ya wiki moja ukaambiwa yule jamaa uliyepeleka kule, kumbe ile kampuni ni matapeli, hela yako imepotea. Na tarehe ya mtoto kurudi shule imekaribia. Swali langu ni hili. Je, unaweza ukawa na ujasiri kurudi mbele za Mungu kumwambia baba, ile milioni imepotea kwenye kamari, nipe nyingine? Na hii ndio shida ya watu wengi walionayo. Si hamuamini kwenye wema wa Mungu. Si, na ndio hichi ambacho anasema kwamba ukiwa huna hekima, nenda kamuombe hata kukaripia. Mbona kama hamtaki? Nenda ukamwambia, mwambie baba, ile milioni ulionipa nakushukuru. Lakini nikwambie kitu, sio tu kwamba sikutoa fungu la 10, nimeenda kuchezea kamari imepotea. Kwa hiyo naomba milioni 1 nyingine. Hofu ya nini? Okay, twende taratibu. Si mwana mpotevu akachukua sehemu ya urithi wake. Akaenda akala na makahaba ikaisha. Ilivyoisha akafanya nini? Akarudi. Alipewa nyingine hakupewa. Si unaona bado mna dini? You see? Kwa wakati turudi kwenye mstari. Si, watu wengi sana wanapata shida na hivi vitu. Wewe huna, Biblia inasema hivi, wapendwa, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. Lakini mioyo yetu ikituhukumu, Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Unadhani hakujua utaenda kucheza kamari? Alijua, ndio maana akakupa. Otherwise kwa akili yako anataka akunyime, yani kwamba huyu Usimpe tena kucheza kamari. Anaona kabisa huyu nikimpa leo, jioni kaenda kwenye kamari, kesho kutwa anaamka hana kitu. Lakini bado anakupa. Mungu sio kama ninyi. Ha? Okay, tuyaache hayo. Kwa hiyo kuna wengine najua mtakiwa kurudi kwa Mungu mkiwa hamjathubutu kwa sababu msana niliharibu ile iliyopita. Rudini mkamuombeni. Kaambia baba ile imekuwa ngeto, naomba nyingine. Unajua nishaona vituko sana. Nilishawaambiaga tena siku nyingine Dar es Salaam siku moja nikafundisha watu, nikasema okay, Mungu yuko tayari kuwapa watu hela hapa. Mungu yuko tayari kumpa kila mtu shilingi 300,000. Nataka unyoshe mkono juu hapo ulipokaa, ichukue ipokee. Na kabla wiki hii ijaisha hiyo 300,000 utakuwa umeipata. Watu wakanyosha. Nikawaambia kabisa, na ukipata 300,000 usisahau kuleta fungu la 10. Wakasema haina shida mtumishi. Tukaendelea na maisha. Ikafika Jumapili. Enzio tunaabudia chini ya mti. Nikauliza wangapi walipata ile 300,000? Karibu asilimia 90. Akasema tumepata. Nikauliza okay, fungu la 10 lilikuwa wapi? Kila mtu anacheka, wamekula yote yani. Sasa wa hivyo ukiwaambia tena nataka mnyoshe mkono tena juu leo hii mchukue, hamna mtu anayethubutu kunyoosha yani. Si ndo akili zetu zinapofanya kazi namna tunaogopa tena, nasema ui ile. Haya tumalizie. Kwa hiyo anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hakemei, naye atapewa. Naye atafanya nini? Naye atapewa. Sasa sikia mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani. Kumbuka imani nini? Uhakika. Pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la nini? La bahari lililochukuliwa na nini? Na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7. Maana mtu kama yule mwenye nini? Mwenye shaka asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Sasa nataka nisisitize mstari wa 7. Alafu tukishausisitiza tutarudi kwenye Marko 11. Nataka tusome mstari wa 7 wote. 1 2 3 twende. Hapo hapo. Sasa kila siku huwa naeleza mstari. Alafu nikishaeleza mnanisikiliza, alafu mkienda mnasahau. Nimewaambia wote msome. Nitakwambia jinsi ambavyo akili yako imesoma huu mstari. Umesoma hivi: maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapewa kitu na Bwana. Ndo akili yako ilivyosoma. Macho yako yanasoma tofauti, lakini akili yako imetafsiri. Si okay, wangapi wanajua tuangalie kwa macho? Tunaangalia kwa kutumia akili, tunasikiliza kwa kutumia akili. Okay. Ngoja nikupe mfano. Chukulia labda unakaa kwenye nyumba kama labda Kaloleni pale kuna nyumba za sijui kama bado zipo hazijabomolewa za ACC. Kwa hiyo chukulia unakaa kwenye mstari mmoja hapo, nyumba moja hapo na wewe unakaa. Alafu ukakaa kwenye simu WhatsApp ikaja message. Nyumba zote za ACC Kaloleni zimeungua. Ama kuna moto umewaka Kaloleni, nyumba zinaungua. Moto umewaka Kaloleni, kwenye nyumba za ACC nyumba zinaungua. Akili yako ina mchango sana kwenye hicho ambacho umekisikia. Kama maisha yako yamejaa hofu, ghafla unaona vitu vyako vyote vimeungua na hela ulikuwa umeficha chini ya godoro zimeondoka. Unaanza kulia. Kama ni mtu wa imani, unajua kabisa maovu wala mabaya hayawezi kukaribia hema yangu. Kwa hiyo unaanza kumshukuru Mungu na kumshangilia kwamba nyumba yako iko salama. Kwa wote mmesikia taarifa moja, lakini akili zenu zimechambua tofauti. Kwa wengi mnavyosoma hapa wanasema maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana, lakini akili yako inasemaje? Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapewa. Sasa nisikilize, shaka haiathiri uwezo wa Mungu wala utayari wa Mungu wa kutoa.
Shaka inaathiri uwezo wako wewe na utayari wako wewe wa kupokea. Tarudia tena. Shaka haimuathiri Mungu. Shaka inakuathiri wewe. Shaka haiathiri uwezo wa Mungu wa kutoa. Shaka inaathiri uwezo wako wewe kupokea. Shaka haiathiri utayari wa Mungu kutoa. Shaka inaathiri utayari wako wewe kupokea. Usipolielewa hili utapata shida sana. Okay. Tunaelewana mpaka hapo? Shaka inafanyaje? Inamwathiri nani? Haimwathiri nani? Kwa maana hiyo kama inakuathiri wewe, mwenye control, mwenye udhibiti wa hiyo shaka ni nani? Anayeweza kurekebisha hiyo shaka nani? Twende vizuri. Haya, twende Marko sasa, turudi Marko 11, tunamalizia sehemu ya kwanza kabla ya kwenda sehemu ya pili. Tukielewana hapa imetoka. Marko 11:23. Sawa? Naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu, kwa hiyo mtu akisema, si ndio? Ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Okay. Shaka moyoni maana yake, nimeshakueleza. Shaka moyoni maana yake ni kwamba ukiruhusu unaanza kufanya nini? Ama saa nyingine inazunguka inaanza kuleta hisia mbaya, hisia za kushindwa, hisia za kukosa. Lakini pia ndani nikwambie, shaka ni mdomo wa ndani. Inafanya kazi kupitia mdomo wa ndani. Swali, nani hapa amewahi kuwaza jambo baya alafu likatokea? Ama sijaeleweka? Kwa mfano, una mtu anakudai, alafu ukimkumbuka tu pa, haipiti dakika 5 simu anapiga. Can I have a witness? Si ndio? Ama kwa mzazi unawaza labda watoto kuumwa. Pap, ukiwaza tu watoto kuumwa, kesho yake wanaanza kuumwa. Ama jioni wanaanza kuumwa. Nani amewako? Sasa mimi kitu ilinitesa miaka. Nikaanza kupita na chunguza, nasema sasa kama ni shetani anajuaje? Kama ni hivi na mbona nikimwaza huyu mtu nastaki anipigie, nikimwaza tu ananipigia. Nani ana control? Nani ana udhibiti? Mpaka nilipoanza kusoma hii kitu kwamba shaka inaathiri uwezo wa kupokea. Kwa hiyo nikafanya nini? Kwa mfano nikiwaza Yona ambaye ananidai, ilikuwa automatically Yona lazima nipigie simu. Nakupa mfano sasa. Kwa hiyo nikiwaza tu Yona ananidai atanipigia simu. Na wai haraka haraka anasema hawezi. Natilia shaka hicho nilichokiwaza. Hapigi. Ilikuwa sehemu nzuri ya kupiga makofi, lakini kwa kuwa hamjaona haina shida. Shaka inaathiri uwezo wako wewe kupokea. Kwa hiyo kama limekuja wazo la mtu labda ananidai ananisumbua, alafu nikamwaza, na kwa kawaida nikimwaza huwa anapiga, safari hii nikimwaza natakiwa nitilie shaka. Tilia shaka, unasema hawezi kupiga. Kwa nini? Kwa sababu nimeamua hatapiga. Hapigi. Oh, sijui kuna nani watakuja, sijui kitu gani, kitu gani. Nasema hawezi kuja kwa sababu nimeamua wasije. Unatamka. Tamka. Kila kitu kinafanya kazi kwa maneno. Usikae tu kwa kuwaza, no, tamka. Mwanzo inaweza ikakuletea shida kidogo, ukishaimaster hiyo you'll enjoy your life. Ikija tu wazo redi, sijui itaenda vibaya, sijui itafanikiwa, sijui umeomba kazi utaka upate hiyo kazi. Sema no, lazima nipate kazi kwa sababu nimeiomba. Hiyo biashara sijui itafanikiwa, sijui kitu kingine, sijui. Nasema no, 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 lazima ifanikiwe kwa sababu baraka ya Bwana iko juu. Si sasa wengine wanachokosea ni kwamba unaenda kukutana na manabii hao wanakuambia tuanze tufunge tukate. Karaka, prayer abortion, ni nini? Spirit of abortion, we break you. No, no, no. Spirit of abortion iko ndani yako. Yaani spirit ya abortion ni wewe mwenyewe. Inaanza kuja. Mnapata kitu? Sasa kama ndio hivyo, sikiliza hii. Nawaambieni kweli, Mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa ibilisi anacheza hivi na shaka, na naomba unisikize vizuri. Kwa hiyo unakaa hapa unasema kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo nimeamini, nimepokea shilingi milioni 1. Haleluya. Ukitoka hapo ibilisi anakuambia haziji. Mwezi uliopita uliomba milioni haikuja. Miezi mitatu iliyopita sio milioni, tuliomba 20,000 wala hukupata. Alafu akishakupiga mishale mitatu minne anakuambia in fact huwezi kupata huko kwenye shaka, Mungu hawezi kukupa. Si ndio? Ama anakuja na lengo nyingine anasema hiyo milioni haiwezi kuja kwa sababu huna imani. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa. Akiona upande huo umeshtuka anakuja na lengo nyingine kwamba hiyo milioni haiwezi kuja kwa sababu ibilisi amezuia. Kuna nguvu za giza zimezuia. Kwa hiyo anachofanya nini? Anakupumbaza akili ili uone control ya milioni yako kuja haiko ndani mwako, haitegemeani na wewe, inategemeana ama na Mungu ambaye huna control naye, ama inategemeana na shetani ambaye pia inabidi uhangaike naye. Naomba unielewe vizuri. Kwa anakuambia wewe kwenye shaka Mungu hawezi kukupa. Lakini Biblia inasemaje? Inasema shaka inaathiri uwezo wangu mimi wa kupokea. Kwa hiyo ibilisi naambia ibilisi, sikiliza. Mungu anafanya sawa sawa na maneno yangu, na mimi nimeamua milioni lazima ije. Wewe huwezi kuzuia, Mungu hawezi kuzuia, mimi nimeamua, sijabadilisha mawazo, hiyo milioni lazima ije. Either unataka ama hutaki. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio maana mstari wa 24 Bwana Yesu anaunganisha na wa 23. 23 anasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo ipi? Ya kwamba hayo unayoyasema ndiyo yanayofanyiwa kazi. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea nayo atakuwa yenu. Kwa hiyo anasema nini? Kwamba tunapokea, tunajibiwa sawasawa na maneno yetu, sio sawasawa na imani yako. Sasa usisikize vizuri. Kumbuka maneno kazi yake ni kuachilia nini? Imani. Na hayo maneno ndio yatakayoamua kama hiyo imani imeenda ama haijaenda. Na hiyo imani inafanya kazi sawasawa na maneno yako, kwa sababu ni mtumwa wako. Si kanisa limepigwa muda mrefu sana kwa sababu wameambiwa imani, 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 wakapuuza maneno yao, wakaona kama maneno yao hayana nini nguvu. Ndio maana mwingine anakuja anafundisha anasema, kwa Mungu ukiomba tegemea matatu: ndio, hapana, ama subiri. Utakuwaje na imani wakati anasema imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Kwa hiyo mnajibiwa. Okay, twende taratibu. Unakumbuka Danieli 9 na Danieli 10, ile story ya Danieli na maombi yake? Anaambiwaje? Danieli, mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikika wapi? Mbinguni. Amri ikatolewa, nami nimekuja duniani sawasawa na maneno yako. Sio sawasawa na imani yako. Imani ni connection inayoruhusu ulimwengu wa roho uje kwenye damu na nyama, lakini imani inaachiliwa kwa kusema. Na wakati mwingine Yesu tunachukua watoto, tutaangalia muda sio mrefu. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo majibu unapokea sawasawa na ulivyosema. Tunaenda sawa? Tuko sawa? Sawa? Huwezi ukamwomba Mungu simu akupe Samsung, sijui Samsung, alafu Mungu akuletee Tecno. Hamnaga hiyo kitu. Kama ana usongo sana upate Tecno, atakupa Samsung na Tecno. Kwa sababu gani? Anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tu ya wazayo au tu yaombayo kwa kadiri ya. Hawezi kukupa pungufu. Umemwomba Mungu akupe Lexus, anakuletea Land Rover 109. Nini Mungu ameamua kunipa Land Rover 109, ameona kwamba akinipa Lexus nitaringa sana na kanisani sitakwenda. Kwa hiyo shaka inakuathiri wewe.
Na wewe ndo una control. Ukishagundua hilo, umemfungia ibilisi nje. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Tumeelewana mpaka hapo? Ngoja nikupe kwa mfano ka mwisho katakusaidia kwa dakika moja. Nilishawaambiaga tena kwa sababu tunazungumzia habari ya fedha. Siku moja nikiwa Mbeya, nadhani sio mwaka jana, nadhani mwaka jana, kitu kwa mwaka jana nadhani. Nilikuwa nafundisha wapendwa, Mungu akaniambia nataka, actually sio ya mwanzo sasa Mungu aliniambia ama mwenyewe niliamua. Nikaamua kwamba kwenye kazi hii nimekuja nataka shilingi laki saba. Mwajiri wangu ni Mungu. Kwa hiyo nika claim shilingi laki saba. Ibilisi akaniambia hawa watu hawana laki saba. Nikasema I don't care kama wanayo ama hawana. Mimi nimemwambia Mungu, sijakwambia wewe wala sijawaambia watu. Kwa hiyo wanayo ama hawana hainisaidii kitu. Sawa? Ni story ya siku nyingi kidogo, lakini nakumbuka kama mpaka siku naondoka naenda airport nilikuwa nimepata sijui laki tano na ngapi, laki tano kama na kitu. Kaa laki tano na sabini. Wangapi wajua laki tano na sabini sio laki saba? Imepungua ngapi? Laki na thelathini. Kwa hiyo naingia kwenye ndege, ibilisi ananiambia si unaona umeshindwa ndio unaondoka Mbeya unaenda Dar es Salaam. Laki saba iko wapi? Haifanyi kazi. Nikamwambia no, inafanya kazi kwa sababu Yesu alisema yoyote nitakayoyasema. Kwa wakati nikiwa nimepanda ndege nimefika Dar es Salaam, then mtu akanitumia message elfu kumi. Mwalimu, mimi nilikuwa na nani wakati umesema nilikuwa sina hela kwa elfu kumi hiyo. Na kesho yake tena sikumbuki vizuri, na siku nyingine elfu kumi hiyo, na mwingine 30. Kesho kutwa yake mwingine akapiga simu akasema mwalimu, mimi siku ile nilikuwa siko vizuri na nini nakutumia la sasa hivi, akatuma laki. Sasa pointi yangu iko hapa. Muda wote ile hajatimia, ibilisi anasema haiji, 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 haiji. Ulikuwa una shaka, imani yako haijatosha, lelelelele. Kwa anakufanya uangalie nje. Lazima utie msimamo, umwambie a a, mimi nimesema lazima iwe vile vile kama nilivyosema. Haitegemeani na Mungu, haitegemeani na ibilisi, inategemeana na maneno yangu. Ndicho ambacho Bwana Yesu alisema. Kwa nini? Kwa sababu namwamini Mungu kuwa ni nini? Ni mwema, ni nini? Ni mwaminifu na anao nini? Uwezo wa kufanya kile ambacho nimefanya nini? Nimemuomba sawa sawa na nini? Na neno lake.